Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu nzuri kabisa ya urembo, elimu, maisha pamoja na tiba na mambo mbalimbali kuhusiana na maisha tunayoishi. Na leo nipo na somo nzuri kabisa kuhusiana na mambo ya asilia, mambo ya tiba asilia. Ni maajabu gani ya sarafu? Sarafu yoyote ile, iwe shilingi 200, shilingi 50, shilingi 500, lakini iwe ni pesa ya sarafu. Pesa ya sarafu ina maajabu makubwa sana, ndio maana watu wa zamani walikuwa wakitumia pesa ya sarafu wakifunga uzi na kuning'iniza shingoni mwa watoto na kiunoni, wakiamini kuwa huondoa husda, lakini pia ni kinga ya watoto wao. Na mpaka leo wapo baadhi ya watu wanatumia pesa ya sarafu kama kinga kwa kuwafunga watoto wao katika sehemu za kiuno, sehemu za shingo, lakini hii ilikuwa inatumika toka enzi za mababu zetu. Pesa ya sarafu ina thamani kubwa sana, lakini kwa sasa pesa zetu za sasa hivi zipo hizi za shilingi 200, shilingi 50, shilingi 100 na hazina tundu, lakini pesa zenye thamani zaidi ni zile zenye tundu. Kwa hiyo kama utapenda kutumia dawa hii, unaweza ukatumia pesa yenye tundu. Zile za zamani kabisa ni nzuri zaidi ya hata sarafu za sasa hivi katika tiba. Leo nataka nikupe somo zuri kabisa jinsi gani unaweza kutumia pesa ya sarafu kuondoa nuksi katika mwili wako, lakini pia kuvuta wateja katika biashara yako, lakini pia kuwa na mvuto wa mapenzi kwa yeye ambaye una nuksi, kwa mwanamke ambaye una nuksi katika mapenzi, unapendwa na mwanaume huyu unaachwa, unapendwa na mwanaume huyu unaachwa. Utatumia vipi pesa ya sarafu katika kurekebisha mambo yako yakawa mazuri kabisa na yakawa sawia na ukawa na mvuto wa hali ya juu, lakini pia ukapendwa na watu wa maana, ukapendwa na watu wazuri, ukapendwa na watu, nyota yako ikang'aa, ukaonekana kila mahali. Lakini pia kwa wanaume ambao nyota zenu pia zimefifia, hampati wanawake ambao mnawataka, hamkubaliwi katika kutongoza, hamkubaliwi, lakini pia mambo yenu ya biashara yamekwenda vibaya, lakini pia mambo yako hayaendi vizuri, unapata pesa haujulikani inapokwenda, matumizi yanakuwa ndivyo sivyo. Pia pesa ya sarafu inafanya kazi kubwa sana, lakini nimesema kama utaweza kupata pesa ya zamani itakuwa ni vizuri zaidi, lakini kama utaweza kupata pesa ya zamani unaweza kutumia sarafu yoyote. Kama mimi nimetumia shilingi 200 hii hapa. Cha kufanya unatakiwa uwe na pesa ya sarafu kama hii hapa, lakini pia uwe na chumvi mawe. Umeiona chumvi yangu mawe hii hapa, na hizo chumvi mawe ziwe ni mawe manne. Haya hapa kama ya kwangu hii hapa, 1, 2, 3, 4, yawe mawe manne kama. Lakini pia unatakiwa uwe na kijungu kidogo kama hichi hapa cha kwangu, kijungu changu kizuri kabisa cha dawa uwe nacho. Cha kufanya sasa, unatakiwa uwe umeoga kabisa, umekuwa msafi mwili wako, na utakapokuwa umemaliza kuoga, utakuja utachukua vitu vyako hivi vitatu, pesa ya sarafu, chumvi mawe pamoja na chungu chako kama hiki kizuri kabisa. Baada ya kufanya hivyo, utachukua pesa yako ya sarafu, utainuia manuizi yako yote ambayo unataka uwe na mvuto nayo, uwe na biashara nzuri, uwe na mvuto wa mapenzi, uwe na kitu chochote kile ambacho unataka kukinuia. Utachukua chungu chako kama hiki, utatumbukiza pesa yako ya sarafu, na pia utachukua chumvi yako hii hapa, utainuia na utatumbukiza moja moja zikae pembe hivi. Ya kwanza utanuia, utanuia tena ya pili, utaweka, utanuia kila chumvi, utainuia kitu chako, utaweka ya tatu, utanuia tena pia hii utaweka. Na baada ya kufanya hivyo, utachukua maji utaweka katika hichi chungu na kusafisha uso wako. Utakapochukua maji na kusafisha uso wako, hii sarafu itakayokuwa humu mwenye chungu utamwaga maji, na baada ya kumwaga maji umwage sehemu mbali kabisa ambapo sio watu wanapita pita, sehemu za nje, mwaga kabisa mashambani. Utanawa uso wako, utamwaga hayo maji, na hii sarafu utahifadhi katika pochi yako. Kama ni mwanamke utahifadhi katika pochi yako, kama ni mwanaume utahifadhi katika pochi yako. Lakini ikapendeza zaidi kwa wewe ambaye una biashara ukaweka katika drawer yako, lakini ikawa ni pesa ambayo hauwezi kuitoa kwa mtu mwingine zaidi yako. Inamaanisha utakuwa nayo na utabaki nayo wewe peke yako.
Utakuwa unatembea na hiyo sarafu katika pochi yako ama katika biashara yako utaweka, lakini usiitumie kununulia kitu chochote kile. Kwa hiyo ambaye utafanya jaribio hili, utaona matokeo mazuri, utakuwa na mvuto wa mapenzi, mvuto wa biashara. Lakini pia hata kama wewe unanyimwa kazi, unataka kupata kazi, ukifanya hivi hakuna sehemu yoyote ile ambayo utaenda kuomba kazi na ukanyimwa. Hayo ndio maajabu ya sarafu katika mvuto wa mapenzi, biashara, na mambo yako yakawa mazuri kabisa na yakawa na mvuto wa hali ya juu guys. Kwa ambaye hujanielewa, namba zangu naziandika hapo, utanitafuta, nitakushauri bure kabisa, na pia nitakupa maelekezo vizuri na mambo yako yatakuwa mazuri kabisa. Thank you guys.